Everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. When Ruto presented himself on ballot in 2022, he came out as a president of the poor. And they had coined the narrative of hustler so that they can attract the attention of the poor. So he said he's going to form the government of the poor with the poor. And he was coming as a humble person. Lakini huyu alikuwa ni nyang'au vile Pastor Ezekiel alisema. Hiyo sio maneno yangu, ya Pastor Ezekiel, a servant of God. He never saw a president in Ruto. He was seeing a foe. So Ruto promised heaven to poor people. He's delivering hell with fire. And when you try to do your comparison in East Africa, Ruto anajiita rais wa wanyonge, wa maskini. Then you think about the late president of Tanzania. May God keep on resting his soul in eternal peace. John Pombe Magufuli. Magufuli presented himself as rais wa wanyonge, rais wa maskini. And it is a big mistake to compare Ruto to Magufuli. But because he came in the name of maskini wanyonge, we have to bring him here and let Kenyans know what it means by being a president of hustlers. Kenyans made a mistake. We know he did not win election, but he got some good number of votes. The people who voted for him, they made it possible for him to steal because he had some good number of votes. But if they denied him that opportunity to steal, he could have not managed, because kuna sababu kazi zingine, yani kuna kiwango kingine ukijaribu kuiba hata hiyo kura inaonekana kweli uliiba. Kwa mfano kura kati ya Kibaki na Uhuru Kenyatta in 2002, hata Moi angejaribu kuiba ingejulikana ameiba because it was overwhelming. So we have people who aided Ruto to steal, those who voted for him. So alikuwa analinganisha ile kura amepata, akanajaribu kuangalia kuiba, unaweza iba wapi ujazie. So that means people helped him through the ballot even. You look on Magufuli, he was condemning the government from engaging in a runaway business to tax the poor. Serikali haiwezi shughulika kwa biashara ya kukimbizana na wananchi maskini kuwatoza ushuru. Magufuli referred to this issue as kitendo cha unyama na ni kitendo cha kishetani. He condemned it and I just wanted to listen to him shortly.
Ni nani ambaye angeweza akasimama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofaniziwa na bado akacelebrate wakati watoto wetu wanakufa njaa kule, watu hawana vyakula, saa nyingine hawana maji, mahospitali hawana madawa, usafiri ni shida, tunafukuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii. Ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu. Nina damu. Lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti.
Ni dhambi kubwa sana kusumbuana na maskini kwa sababu ya kodi. That's Magufuli. We are continuing with this particular discussion, but just a quick request for those who are watching and you have not subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this. So we are seeing Magufuli kama rais wa wanyonge, na kweli alichaguliwa na wanyonge. He never deceived them. He stood with them and he worked for them. Huyu William Ruto sio rais wa wanyonge.
That's why he can deceive Kenyans. But you know how he got to power. He had shortcuts. Magufuli knew that he got to power through the ballot. So because this one did not go to power through the ballot, it is high time Kenyans to come out and rebuke him. Otherwise, if you knew he came through the ballot, through a popular vote of the poor, he would have worked for the poor. That is one of the difference. You can see Magufuli was condemning people who are busy. In fact, he was condemning his own government and stopping them from frustrating the poor who cannot afford medicine, who cannot afford hospitals, who cannot afford transport. And indeed, Magufuli had a kind of a budget which was meant not to frustrate a common mwananchi. This is a man who refused to go for loan outside the country. Ruto told the Kenyans during, and that's why I'm bringing this video here. Aliambia Wakenya kwamba hataenda kwa mpango ya kukopa mikopo huko nje to come and finance his government. Instead, he will raise revenues here without necessarily kufinya Wakenya wa kawaida. That's what he said. But this is a man who has borrowed in billions of shillings. Is almost turning a trillion. Ana borrow huko nje, ana borrow hapa ndani, anapigisha ushuru. So KRA ana collect, anapigisha ushuru hapa, anakopa hapa ndani ndani na anakopa pia huko nje. Magufuli decided that he rather use the natural resources within the country, exploit resources and sort out problem and develop the country. The question is, sisi hapa Kenya hatuna hizi natural resources. Tuko na rasilimali, na Magufuli ameongelea kuhusu rasilimali. Rasilimali Kenya ni nyingi sana, lakini hawa wanasiasa hawataki kuongelea mambo ya hizi rasilimali. Sijui mpango wao ni gani. Look on the issue of oil. Turkana, kuna mafuta kule. What stopped this government from exploiting these natural resources and finance the government? Wakati Ruto alikuwa anasema yeye ni matajiri, rais wa maskini, tulitarajia atumie mbinu kama hizo za Magufuli. Go to Turkana, exploit those resources and make life affordable. I mean, what Magufuli talked about was not rocket science, that it was working. And that's why it can work in Kenya, because if you talk to the people who are in Middle East, they will tell you, wale wako kule Qatar, Saudi, and those other areas, they will tell you the common mwananchi is earning a salary from the government that is collected through the oil. Kama wako hapa watakwambia, ask them, they will tell you. Sasa kama kuna mafuta Kenya, inamaanisha wale wazee hawafai kutozwa ushuru, lakini kila mtu yote mwenye ako na miaka 60 Kenya, 65, inafaa kuwa anapata pesa za uzeeni kupitia kwa hii mpango ya mafuta. Because go and check the population of Saudi Arabia. It's not the same like Kenya. Wale ni wengi kuliko Kenya. Qatar wako na small population, lakini pia wako na uwezo wa kulipa mwananchi wa kawaida mshahara kupitia kwa mafuta. Lakini Kenya tuseme ulipe kila mtu mshahara kupitia kwa mafuta. Tumeona wazee wakilia ya kwamba pesa za uzee hawezi pata, lakini tuko na nchi yenye iko na mafuta. Rais wa maskini wa Kenya anafanya nini? Kama afanye kitendo ya ushetani, nini anafanya? Mafuta in Turkana can help everyone. Waturkana, kwa nini Turkana are suffering? Why? When there is oil. It means every household in Turkana should be celebrating. They should be having affordable life in Turkana. Make everything happen in Turkana. Let them have water. Let them have food. Let them do farming like what is happening in Israel through irrigation, because that oil can help to deal with those issues and make life affordable. But the opposite is happening. When Magufuli talked about these natural resources that God has given freely, we are seeing oil in the Indian Ocean. There are blocks of oil there, rich resources there. Why is Ruto not fighting to exploit that resources? Now he's in power and he told us, yeye ni rais wa maskini.
Why is he not exploiting those resources to help Kenyans to be another Dubai here? Why? Look the speed in which Qatar is developing just because of natural resource. Magufuli was rejected by the West because he was not borrowing, but he was trying to achieve something in the country, sell it and get some money to do construction and development in the country. Today, Ruto has become a choice of the West because he's doing exactly what they want: impoverish people so that you depend on these people. What Magufuli rejected. Ukitaka kuwa rais wa maskini, lazima ukatae mpango mzima from the West. But once you support them, they would always want you to be down so that you depend on them at expense of exploiting you. Kwa nini mafuta inatolewa Kenya, inawekwa kwa meli, inaenda nje, ndio ikuwe process na irudishwe hapa? Why? And why the Middle East rejecting that one? Inakwambia ukitaka kuja hapa, kuja hapa. Bring your tools here. Exploit oil here. Tukupea percentage yako hapa hapa na tubaki na yetu. We are talking about iron ore. If you go to Busia, why is the government not exploiting that to make life affordable for the people, starting from Busia County and the entire country? We are talking about rich gold in Kakamega County and in Vihiga County. When will the government exploit these resources and make life affordable for everyone? We are not poor because we have natural resources, but people, specific people, would want to come and steal this kind of resources and leave us in poverty. Tulihitaji rais wa wanyonge kama Magufuli. Na Ruto alidanganya Wakenya yeye ni rais wa wanyonge, ndio maana tunamwongelea hapa. But ni dhambi pia kufananisha Ruto na Magufuli, hawawezi fanana kwa njia yoyote. But he came. Alikuja kwa ngozi ya kondoo, kumbe yeye alikuwa ni mbwa mwitu tu. There are so many rich resources in Kenya, but they will never exploit it. Instead, they want to exploit the poor. These people, their own target is to pickpocket the naked people. Magufuli rejected to pickpocket naked people. But Ruto is encouraging his government to pickpocket naked people. That is the message.